Zimegonga vichwa vya habari, utakuwa unazipata zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1. Tuzamie kwenye mazungumzo hapa ndani ya jukwaa la KTN ambapo wageni wangu tayari wapo studioni, nikiwa nimeungana naye Mheshimiwa Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga. Karibu sana.
Asante sana wasikilizaji na watazamaji wetu watukufu wa KTN.
Naam, asante. Na vile vile pia nimeungana naye Nurdin Kagai ambaye ni wakili na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, atakuwa anatupatia taswira kamili kuhusiana na sheria anasema nini na pia masuala mengine ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana kwa mwito huo.
Naam.
Ndio.
Na moja kwa moja mtazamaji, tukiwa tunazamia swala la msukosuko kwenye upinzani, kumbuka kumeshuhudiwa visa kadhaa, ikiwa juma hili baadhi ya viongozi kutoka mrengo ule wa Azimio la Umoja ama muungano wa Azimio la Umoja ambao ni upande wa upinzani walikwenda kufanya mkutano kwenye Ikulu upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto. Labda moja kwa moja tukianza na Mheshimiwa Tandaza, tunajua uko upande wa serikali, lakini unahisi je, labda rais ana nia ya kusambaratisha upinzani?
Hidaya, tuzungumzeni tu ukweli.
Mm-hmm.
Katika nchi hii yetu ya Kenya kuna uhuru, na huu ni wa kikatiba wa mtu kwamba anaweza kuonana na mtu yeyote wakazungumza mazungumzo aina yoyote ya kimaendeleo, ya kijamii, ya kifamilia bila kupingwa na mtu yeyote.
Mhm.
Lakini tukija katika swala ambalo hasa nalilenga la kisiasa la wabunge, nadhani unawadhani wanawafikiria Waazimio, hili kamwe lisiwe tatizo wala lisiwe geni, kwa sababu kinara mwenyewe wa Azimio ndiye huwa anaonyesha njia hawa wabunge wake wanaofuata.
Mhm. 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 Mhm.
Tusisahau kwamba muhula uliopita wa bunge la 12, kinara wa Azimio ambaye ni Right Honorable Raila Amolo Odinga, yeye mwenyewe aliweza kuzungumza na mpinzani aliyekuwa mpinzani wake wa kisiasa ambaye alikuwa rais wakati ule Uhuru Muigai Kenyatta, the famous handshake.
Mhm. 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 Mhm.
Na alipofanya hivyo, sidhani kama wale wabunge wake waliweza kumkashifu, kwa sababu pia yeye ana uhuru, na kama eneo ilikuwa ni kuweka nchi pamoja, basi ikawa hivyo. Kwa hivyo kwa wakati huu, ijapokuwa yeye mwenyewe hajafanya hivyo, na ni kama mimi nikiangalia kama mbunge wa ambaye yuko katika mrengo wa serikali, naona yeye mwenyewe pia ana nia ya kutaka kufanya hivyo kutoka vile mimi ninavyoona.
Mhm. Mhm.
Sasa tatizo labda ni vile anaona labda watoto wamemtangulia ama huenda wakamtangulia, ili mwenyewe baba bado hajatoa uamuzi. Lakini hakuna sheria ambayo inampinga ama inamkataza mbunge ambaye hayuko kwa serikali kuonana na rais ama kuwa na mazungumzo na wabunge wenzake kama sisi. Tusisahau kwamba serikali ipo, ni ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais Dr. William Samoei Ruto, na iko hapo kihalali. Kwa hivyo yeyote ambaye atasema mimi sitaki kuzungumza na hii serikali ama sitaki kushirikiana na hii serikali, basi sijui kama na nchi yake ama na serikali yake nyingine, lakini ilivyo ni kwamba serikali ni moja, rais yupo, katiba inaruhusu, na hata yeye ijapokuwa katika msimamo wetu kwa hivi sasa ni kwamba tungetaka tuwe na upinzani, hasa yeye kama kiongozi wa upinzani abaki kama kiongozi wa upinzani, aweze kutukosoa endapo tutakosea mahali, na hiyo ndio hali ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Naam. Naam, asante.
Lakini iwapo yeye pia anaona imefikia wakati wa kusalimu amri na kusema wacha tufanye kazi pamoja, basi sione wakati ambao tutasema sisi hatutaki pia kufanya kazi na yeye.
Mhm.
Hii nchi ni moja.
Nafikiri dhana hiyo tutakuwa tunawachia wenyewe, sisi tutakuwa tunasalia na yale wanaotuambia.
Unaona?
Labda tukizungumza na mchanganuzi Nurdin, kwa upande wako hatua ya kupata mwaliko, kwa sababu hakuna mtu anayekwenda Ikulu bila mwaliko, kwa
Naam.
Ndio.
hivyo lazima upate mwaliko ndio uende. Hatua ya kupata mwaliko kwa viongozi kutoka mrengo wa upinzani inaashiria kitu gani? Je, kuna nia ya kusambaratisha upinzani?
Kwanza kabisa tukisema ukweli, si kitu ya kustajabisha sana ama kushtua, sababu wanasiasa hawa tushawazoea. Hiyo ni hulka yao wengi wao, unaelewa. Ukiangalia ile mkutano ambao walikuwa nayo mwisho wa Azimio, pale ambapo Wajackoyah aliongea kabla ya mambo yale ambayo alisema, alisema ya kwamba kuna wale ambao wako mguu mmoja Azimio, mguu mwingine usiku wanapatana na wale ambao wako serikalini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ujue kwanza kila mtu ako na haki, vile ambavyo mheshimiwa amesema kikatiba, uko na haki ya kuongea na mtu yote, uko na haki ya kufuata chama ile ambacho unataka na sera ile ambayo unataka.
Mm-hmm.
Shida tunayo ni kwamba kwa kusema rais anasema anataka upinzani, lakini ukiangalia matendo yake anataka kuturudisha kwa yale mambo ya Jubilee tyranny of numbers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukiangalia leo amepatana na wale wabunge wa Jubilee, Akisema watamsaidia katika miswada fulani bungeni. Sababu mambo hayo tukumbuke, bunge inarudi wiki ambayo inakuja.
Mm.
Ujue ni ile ambayo Jubilee ilikuwa na urahisi ya kupitisha miswada yao.
Mm.
Sasa lengo yake kuu ni hiyo. Upate kuna wabunge ambao wanasema wameenda kuongea na rais kwa sababu wanaenda kutafuta maendeleo. Hao hao wanasahau ya kwamba kazi yao kuu kama wabunge ni ile wanasema representation, legislation and oversight.
Mm.
Sasa kuna wale ambao katika mrengo huu ambao uko serikalini anasahau ya kwamba ile oversight bado wewe unafaa uifanyie serikali hiyo ambayo uliipigia kura.
Mm. Mm.
Si ati kuna upinzani kule, hao kazi yao ni kuangalia, kuwakosoa. Wewe kama mbunge, unajua wanasahau ya kwamba bunge ni an arm of government. Tuko na judiciary, tuko na legislature na executive.
Mm. Mm.
Sasa pale ambapo kama saizi swala kuu ama swala tata sasa hivi ni mambo na ushuru. Ningependa kujua wabunge wetu wanaona vipi kuhusu ushuru vile ambavyo inakuwa.
Mm.
Kila mtu anafaa alipe ushuru, lakini pale ambapo pindi ambapo ushuru inamfinya sana Mkenya, hao wako na mawazo gani?
Mm.
Tukiongea hivyo hivyo, kumbuke kuna ule mswada ambao Treasury wanataka kuleta kubadilisha mfumo ya kuweza ku privatize zile parastatals bila idhini ya bunge.
Mm.
Ningependa kujua bunge hao hao vile wako na nia gani na mswada ule, sababu upate ni siasa imeanza mapema.
Mm. Mm. Naam.
Kuna maneno yatasemwa, cheche zitasemwa kwamba kuna watu wamekula pale. Ukumbuke mambo kama haya hayako juzi.
Mm.
Wakati wa Moi, wakati alikuwa rais, kuna ile wanasema the infamous Shikuku, alienda akakula ugali akageuka wenzake. Kama ni ukweli ama ni uongo haijulikani, lakini ujue uzuri ya Kenya, kila ambacho kinafanyika katika siasa hukuja kujulikana.
Naam. Mm.
Sasa mambo yale ambao waliongea yataonekana.
Naam.
Kuna wale ambao wanahisi ni kama hivi ndo alivyoanza pale Mlima Kenya kwa kuchukua watu wawili watatu kutoka kwa aliyekuwa rais na baadaye akaweza kutengeneza mwanya. Sasa kuna wale ambao wanahisi ni kama anaanza kutengeneza siasa ya mwaka 2027.
Mm.
Ukiangalia siasa yetu ni kwamba sisi humaliza uchaguzi, watu wanapanga uchaguzi ule mwingine.
Naam.
Ndio.
Asante Nurdin. Labda mheshimiwa, wewe kama kiongozi na umeshawahi kuhudumu kiongozi kwenye upande wa upinzani kwenye serikali iliyopita awamu ile nyingine, ni masuala gani ama sababu gani ambazo zinaweza kupelekea kiongozi kutoka kwenye mrengo ambao uko kwenye upinzani na labda kutaka kujiunga na serikali?
Kabla nifike hapo, ningetaka kidogo sidhani ni kumkosoa ama kumweka sawa wakili Nurdin hapa aliposema kwamba dhamira ya rais aliyeko sasa William Samoei Ruto ni kusambaratisha upinzani ama ni kuhakikisha kwamba hakuna upinzani.
Mm. Hayo ni maoni yake, na sidhani kama kunafaa kuwa na maoni ambayo yako sawa na ambayo hayapo sawa.
Lakini lazima nimweke sawa kidogo, kwa sababu mimi niko katika serikali na najua vile ambavyo tumepanga. Madhumuni ya kuonana na hawa wenzetu, aidha wakutane na rais ama wakutane na mimi ama na sisi, tuna miswada ambayo itasaidia mwananchi, sio misaada ya Kenya Kwanza, sio misaada ya serikali, ni miswada ambayo itasaidia mwananchi. Vile ambavyo itasaidia mwananchi wa Rift Valley, ndio itasaidia mwananchi wa Nyanza, ndio itasaidia mwananchi wa Mlima Kenya na Pwani na kila mahali. Kwa hivyo ipo haja ya wabunge bila kuangalia mirengo, ikija kwa shughuli za bunge, ikiwa kuna mswada aidha umetoka kwa serikali ama umetoka wapi, lakini wa manufaa uweze kusimama pamoja na waunge mkono kwa manufaa ya wananchi. Nafikiri hilo ndio ambalo linafanyika kwa sasa.
Mm. Mm.
Lakini tukija kwa swala ambalo ulikuwa
La sababu zinazopelekea kiongozi kutaka kwenda, kwa sababu kumbuka, mheshimiwa, kama unavyosema, ipo haja ya kuungana kwa viongozi kwa manufaa ya mwananchi, lakini mikutano sio lazima ifanyike nje, kwa sababu unapoingia kwenye bunge tayari unafanyia kazi mwananchi, na iwapo kuna mswada ambao kama mwananchi wako anaweza kupata manufaa, basi moja kwa moja utaunga mkono pale bungeni, lakini mikutano nafikiri ya bunge inafanyika bungeni, lakini sio Ikulu.
naam. Naam.
Sasa hili swala ambalo tunalizungumzia ni ile mingine ya Ikulu, sababu ambazo zinaweza kupelekea kiongozi kuamua ulipokuwa kwenye upinzani, labda ungeamua sababu ambazo zinakupelekea kwenda kufanya mkutano na kiongozi wa taifa ambaye hayuko kwenye muungano wako, labda ni zipi?
Hapo sasa
Kuweza kupatia tu mwanga wale ambao wana labda dukuduku kuhusiana na hili.
Okay, kama tulivyotanguliza kwamba ni jambo la kawaida na jambo ambalo lifanyike mara kwa mara, lakini sababu zipo.
Mm. Mm.
Wakili amezungumzia hii mikono mitatu ya serikali, mojawapo ikiwa ni kuunda sheria, na sisi wabunge hasa akisema kazi zetu ni kuangalia oversight.
Mm. Ya serikali, naam. Mm.
Sasa wakili nitamuuliza ama wananchi wajiulize, je, mimi kama mbunge wa Matuga nita oversight nini wakati hakuna miradi katika maeneo ya kwangu?
Mm.
Manake kwa oversight unaangalia miradi yote ya Kenya, lakini ujue wewe ni mwakilishi, unawakilisha eneo bunge.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nina jukumu la kuona kwamba Ikiwa barabara, nitatoa mfano katika eneo langu bunge, tuna barabara ya kutoka Marere kwenda Tiribe mpaka ishikane na Kilulu kule, inahitaji lami. Wakati huu ni wakati wa kutengeneza bajeti. Ikiwa hakutawekwa pesa katika bajeti za kufanya ule mradi, hata nikiahidiwa ni wazi hautafanya nini, hautafanyika.
Hautafanyika.
Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka wa mbunge ama mwakilishi yoyote kuonana na wale ambao baadaye watakuwa na ile executive power katika ule mkono mwingine wa executive, kwa sababu hata ikija kwenye bajeti, ule bajeti huwa inaanzia executive, tunaijadili, tunaipatia pesa, kisha tunairegesha kwa executive, wao ndio ambao watatekeleza. Kwa hivyo lazima kama mbunge uweze kuwa na mawasiliano mazuri na wale walioko executive. Tusisahau rais yuko katika executive, yeye ndiye mkubwa wa executive. Kwa hivyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inafaa, wacha wale kwamba wako upinzani, hata mimi ambaye niko kwenye serikali nipate nafasi ya kuonana. Ikiwa ratiba yetu itakuwa vizuri, najua sisi kama wabunge wa Pwani tayari tuna tarehe, tuna ahadi ambayo pia tutakutana na rais. Unaona, na wabunge wa Pwani wako wapinzani, wako ambao sio wapinzani, lakini tunasema tuna ajenda zetu ambazo zingetaka executive izijue na watusaidie kuzitekeleza. Kwa hivyo bila hivyo, ukweli ni kwamba labda mbunge atabakia na mshahara wake, atabakia na CDF kwa sababu kila mbunge atapatiwa, na kama ni mama wa women rep atapata ngafu yake.
Naam.
Lakini hii miradi hata wakati imeweza kuwekwa kwenye bajeti, ikiwa kutakuwa hakuna mawasiliano mzuri, wewe kama mwakilishi utekelezaji wake pia huwa inakuwa shida. Unajua hii fedha mara nyingi huwa haitoshi, hupatiwa kipaumbele, wacha tuanze na mradi huu, wacha tuanze na mradi huu.
Naam.
Sasa ikiwa huna mawasiliano, utakuta kwa bajeti huko miaka 5 imeisha, haujatekelezwa, unaendelea tena.
Naam.
Kwa hivyo sababu zipo nyingi za kimsingi kwa nini wawakilishi waweze kuwa na mawasiliano na wenzetu wa executive.
Naam. Labda kwa namuona Nurdin anataka kuzungumza kuhusiana hilo kabla tuende mapumziko. Naam.
Unajua uzuri wangu mimi kama wakili nasema vile ambavyo sheria iko. Na acha niseme hivi, maendeleo sio ile wanawazungu wasema sio favor, ni haki ya kila mwananchi ambaye anatozwa ushuru.
Kabisa.
Pale ambapo unachukua iwe ni Quran ama ni Biblia, unaapa kuwatumikia wananchi wote. Sawa? Pale ambapo unaniambia ya kwamba turudi pale tulipokuwa kabla ya katiba hii ambayo tulipitisha mwaka 2010, turudi pale ambapo tunakuja tena kuomba maendeleo, sababu vile tumesema wabunge pale ambapo wanahitaji kushughulika zaidi ni bungeni. Maneno ya kwenda mbele ya rais, sijui kwenda kuomba, unaomba nini? Kama kweli ulikuwa unatafuta kura, wacha nikwambie, ulizunguka nchi yote, unajua mali kuna shida, kuna shida fulani. Ndio sisemi wanasiasa wasiongee, lazima waongee ndio waweze kutatua masuala tofauti. Lakini shida ya kubwa ni kwamba mambo ambayo kusema tunaenda kutafuta maendeleo sana sana ni siasa. Na ukiangalia kama leo yale ambayo yameandikwa katika ile nakala ya rais, amesema wabunge hawa wamerudi nyumbani. Unaelewa? Tuanzie hapo. Wamerudi nyumbani au ni 30 wamerudi nyumbani ambao wako katika mrengo wa upinzani. Wamerudi nyumbani, wanatusaidia katika kusukuma azma yetu kama serikali. Ndio tukisema ya kwamba anataka, unaona ni kama vile ambavyo Rais Uhuru alikuwa na wakati rahisi ya kuweza kuendesha zile sera za serikali, ndio vile vile ambavyo anataka akipeleka mswada kule bungeni na ule kinara wa wengi, itakuwa virahisi mswada zile kupita. Swali yangu ni rahisi ambayo nasema, wewe ni mbunge, uwe Kenya Kwanza, uwe Azimio, lazima amesema saizi haezi oversight pale ambapo haoni kitu inafanyika. Ukumbuki oversight si tu maendeleo, hata ile government policy, ile sera ambayo serikali inataka kutekeleza, unaweza isaidia useme ndio ama useme hapana, lakini mpaka leo tunangoja tuone, sababu nikimnukuu rais aliwaambia pale ambapo wale wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wameenda ile retreat yao, aliwaambia usiwe mtu wa kukashifu serikali yako. Sasa utafanya oversight vipi? Utaikosoa vipi? Utaielekeza vipi serikali ile? Utaipatia mawaidha vipi kama ushaambiwa pale hufai kuwa unaitoa makosa?
Naam.
Asante Nurdin. Nafikiri mtazamaji, itakuwa tunampatia nafasi mbunge wa Matuga Kasim Tandaza kuhusiana na hilo. Kumbuka tunaangalia msukosuko kwenye upinzani kuhusiana na matukio mawili matatu ambayo yamejiri juma hili, I think siku moja iliyopita, ambapo baadhi ya viongozi kutoka mrengo ule ama muungano ule wa upinzani wa kwenda kufanya mkutano na rais kule Ikulu, ndio hisia mseto zikaanza kuibuka kutoka pale. Lakini kwa sasa tunakwenda kwenye pumziko fupi, tutakaporejea tutakuwa tunazidi kuzama kwenye mazungumzo haya. Usiende mbali.